بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. ثم نشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، شهادة ندخرها ليوم يقوم الناس فيه لرب العالمين، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا Muhammad وعلى آل سيدنا Muhammad كما صليت وسلمت وباركت على سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، يقول عليه الصلاة والسلام: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا Muhammad صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Baada ya kumshukuru Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za kheri Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tuna kila sababu ya kusema alhamdulillahi kwa neema zake Allah kwetu. Miongoni mwa neema hizo ni kule kutukusanya kwa mara nyingine mahala patukufu kabisa katika viwanja vya ardhi, moja katika nyumba zake Allah subhanahu wa ta'ala, ndani ya Masjidi Taqwa, kwa madhumuni ya kudarasishana somo letu la tafsiri ya Qur'ani kwa kile kiwango ambacho Allah mtukufu anatuwafikisha nacho. Tunamuomba Allah kwa wingi wa rehma zake na wingi wa maghfira yake atusamehe yote tuliyokuwa tumemkosea, aturehemu kwa rehma zake, tuwe miongoni mwa waja wake watakaostahiki kuingia peponi bila ya kutanguliwa na hisabu yoyote. Allahumma ya Allah, nas'aluka ridhaka wal janna. Allahumma ya Allah, nas'aluka maghfiratan min indika birahmatika ya arhamar rahimin. Darasa letu wiki iliyopita tulikuwa tumehitimisha Suratul A'raf, na leo kwa taufiki ya Allah tutaingia katika Suratu Al-Anfal. Suratul Anfali ni miongoni mwa sura zilizoteremshwa baada ya hijra ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ay ihda suwari almadaniya allati uniyat bijanibi tashri'i. Na kwa kuwa hii ni sura miongoni mwa sura zilizoteremshwa Madina, sura zote karibu za Madina ni sura zilizokuja na masala ya hukumu na sheria mbalimbali. Kwa hivyo sura hii imejikita katika masala ya hukumu na sheria mbalimbali. Lakini vile vile imeteremshwa sura hii fi aqabi ghazwati Badri, baada ya kumaliza vita vya Badri ndipo ilipoteremshwa sura hii, Allati kanat fatihata alghazawati, vita vya Badri ndiyo vilikuwa vita vya mwanzo va vita vyote alivyovipigana Bwana Mtume na hata walivyokuja kupigana masahaba zake baada ya Mtume fi tarikhi lislami lmajid. Sio hivyo tu, wa bidayati nasri lijundi rrahman, vita hivi ndio ulikuwa mwanzo wa kupatikana ushindi kwa jeshi la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma. Hatta samaha baadhu sahaba, mpaka baadhi ya masahaba vita hivi waliita sura hii baadhi ya masahaba kuwa ni sura Badri. Baadhi ya masahaba wameiita Suratul Anfal kuwa ni sura Badri, liannaha tanawalati ahdatha hadhihi almawqi'ati biishabin, kwa sababu sura hii imelizungumza tukio hili la vita vya Badri kwa mtiririko wake. Kwa hivyo tuko katika Suratu Al-Anfal. Subhanahu wa ta'ala, Mola wetu mtukufu Subhana ameiteremsha sura hii ikiwa kwanza kuja kujibu masuala ambayo maswahaba walikuwa wamemuuliza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na sababu ya kumuuliza masuala hayo Bwana Mtume, Ibnu Abbas radhiyallahu anhu anasema, lamma kana yaumu Badrin, ilipokuwa siku ya vita vya Badri, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, alisema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa lengo la kuwashajiisha maswahaba wake, kwa madhumuni ya kuwatia ari na hamasa maswahaba wake, akasema man qatala qatilan, mtu yoyote katika sisi Waislamu atakayemuua mpiganaji wa makafiri, falahu kadha, huyo mtu atapata kadha wa kadha katika mali, ukiacha yale malipo ya akhera mbele za Allah. Waman asarra asiran, na mtu atakayemteka teka yoyote wa kikafiri, falahu kadha wa kadha. Kwa hivyo maswahaba wakashajiika kwa ahadi hizi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anasema Ibnu Abbasi, fa amma almashaikha, ama wale watu wazima siku hiyo, fathabatu tahta rayati, wao walithibiti pale ilipokuwa bendera ya Bwana Mtume. Wa amma shubanu, ama vijana, masahaba vijana, fatasarau ila alqatli walghanaim, kwa kuwa kuna hamasa imetolewa, vijana walisonga mbele kwa ajili ya kuwaua makafiri na kupata ghanima. Baada ya vita kumaliza, faqala almashaikha, wakasema watu wazima, lishubani, kuambia vijana, ashirikuna, tushirikisheni na sisi, maakum, pamoja na nyinyi katika yale mapato ambayo mtapewa. Fa innana kunna lakum rid'a, kwani sisi kwenu nyinyi tulikuwa kama ndiyo ngome yenu, mnakwenda kupigana usoni wakati sisi huku nyuma tunawalinda. Walau kana minkum shay'un, kama lingeliwatokezea jambo lolote, lalajaatum ilaina, mungelirudi mkakimbilia kwetu. Lakini vijana faabau, wakakataa nasaha za watu wazima, Hivyo basi, wakhtasamu ila nabii, wakenda kushtakiana kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama. Ndiyo Allah mtukufu subhana akaiteremsha aya ya kwanza, kauli yake tukufu, yasalunaka, wanakuuliza Muhammad, yasalunaka, wanakuuliza Muhammad, anil anfali, kuhusiana na ghanima zilizopatikana katika vita vya Badri, iweje ugawaji wake, nani mwenye dhamana ya usimamizi wake? Wanakuuliza hivyo maswahaba vijana na wazee. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, qulil anfalu, au qul, sema Muhammad, kuondoa mzozo huo unaotaka kuleta mpasuko baina ya maswahaba wako, waambie al-anfalu, ghanima zilizopatikana katika vita, lillahi walirrasuli, ziko katika mamlaka ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wao ndio watakaojua mgao wa ghanima hizo uweje, nani apate nini. Kwa hivyo nyinyi subirini maamuzi ya Mwenyezi Mungu na utekelezaji wa mtume wake. Tayib, wanakuuliza Muhammad anil anfali, kuhusiana na hukumu ya ghanima. Al-anfal, wanawazuoni wanatafsiri kuwa ni ghanima. Ay yasaluka ashabuka, wanakuuliza maswahaba wako ya Muhammad, anil ghanaimi, kuhusiana na mapato ghanima, allati ghanamtaha, ambazo wewe umezipata, min Badrin, kutoka katika vita vya Badri, vita vya mwanzo kabisa katika Uislamu, na ndivyo vilivyopelekea mkanganyiko kuhusiana na ghanima, kwa sababu hapo kabla hawakuwahi kupigana kwamba wanaweza wakarudi katika tukio lile la nyuma waweze kugawa ghanima. Hii ilikuwa ndiyo vita ya kwanza. Liman hiya wa kaifa tuqsamu, suala lao wanauliza ghanima mwenyewe ni nani na ghanima inagawiwaje? Suala hili wanauliza maswahaba baina yao, ikiwa imetokea ikhtilafu, vijana wanahisi wao ndio wahusika na wazee wanadai mtushirikishe kwa sababu safari yetu ni moja, pamoja na kwamba nyinyi mulikuwa usoni, lakini sisi tulikuwa kama ngome ya kuwalinda. Qul, sasa suala hili Muhammad sema, al-anfalu, hizo ghanima zilizopatikana katika uwanja wa mapambano, lillahi warasuli, hizo hukumu yake itatoka kwa Allah na mtume wake. Mwenye mamlaka ni Allah na mtume wake. Ay qul lahum, wambie maswahaba zako, wambie Waislamu, alhukumu fiha, maamuzi katika ghanima, lillahi warasuli, maamuzi ni milki ya Allah na mtume wake. La lakum, hayako katika mamlaka yenu. Nyamazeni kimya, mungoje maamuzi ya Allah na mtume wake. Fattaqullaha, lililo la kheri, lililo na faida, lililo na salama, la kuwavusha katika dunia na akhera. Fattaqullaha, basi nyinyi muogopeni Allah subhana. Maadamu ameshasema ghanima lillahi wa rasuli, usiongeze neno. Njia ya salama ni kushikamana na maelekezo hayo.
Fattaqullaha, basi nyinyi muogopeni Allah. Aittaqullaha bitaatihi, muogopeni Allah kwa kutekeleza na kushikamana na taa zake. Wajitinabi maasihi, na mumuogope Allah kwa kuyaepuka aliyoyakataza. Wa aslihu dhata bainikum, na zile ikhtilafu zilizojitokeza baina yenu zitengenezeni. Mulikuwa munagombea kitu au munatofautiana katika kitu ambacho nyinyi hamna mamlaka nacho. Wa aslihu dhata bainikum, fanyeni sulhu katika zile ikhtilafu zilizojitokeza baina yenu. Allahu akbar! Angalia Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anavowalea viumbe wake, anavowaongoza viumbe wake, anavowafundisha njia za kutoka katika matatizo. Jambo la kwanza kabisa, ili watu watoke katika mivutano, ni lazima watu hao washikamane na takwa ya Allah subhana. Watu wote wawe na hofu ya Mwenyezi Mungu. Kama kweli watu wote watakuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu, basi hata kama kuna matatizo, matatizo yatatatulika kwa sababu wote wako kumuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dunia inashindwa kutatua matatizo, dunia inashindwa kutoka katika matatizo, ni kwa sababu hao watu wanaojaribu kutaka sulhu, wanaojaribu kutaka kufanya mapatano, ukweli wa takwa wa hofu ya Mwenyezi Mungu haumo. Kwa hivyo sulhu zao zinakuwa za kinafiki, na kwa maana hiyo hawafikii katika mafanikio. Tunafahamiana? Allah mtukufu subhana anatuambia jambo la kwanza la msingi, fattaqullaha, ishini na takwa ya Mwenyezi Mungu. Takwa ni nini? Ittaqullaha bitaatihi, muogopeni Allah kwa kutekeleza amri zake. Wajitinabi maasihi, na muogopeni Allah kwa kuyaepuka maasiya yake. Kinachofata na kitakuwa chepesi kipi? Wa aslihu dhata bainikum. Na kama kulikuwa kuna ikhtilafu, ikiwa watu wataingia katika ikhtilafu hiyo kutaka kuitengeneza wakiwa wamevaa nguo inayoitwa uchamungu, lazima tu watafanikiwa. Lakini kama watu hawakuvaa uchamungu, watatafutwa wapatanishi wa Kimarekani, watatafutwa wapatanishi wa Kiingereza, watatafutwa wapatanishi wa Kichina, watatafutwa wapatanishi wa sehemu yoyote duniani, lakini hawawezi kufika katika sulhu. Kwa sababu gani? Idha fuqida shartu fuqida almashrutu. Ili watu wafike katika sulhu, hao watu kwanza wawe na sifa ya kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Tumefahamiana? Tayib, aslihu alhala allati bainakum, itengenezeni sasa hali iliyojitokeza baina yenu, bil itilafi wa adamil ikhtilafi. Mungu anataka watu wawe kitu kimoja, watu wazoeane, watu wachanganyike, watu wawe na moja, waache ikhtilafu. Anatuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'daa fa'alafa baina qulubikum, Mungu akazileta pamoja baina ya nyoyo zenu. Alipozileta pamoja, fa asbahatum bi ni'matihi ikhwana, mkawa ndugu, mkawa mnapendana, mkawa mnanusuriana. Lakini kabla ya hapo Mungu anasema wa kuntum ala shafa hufratin minan nar, Kwa kule kutokuwa pamoja Waislamu, kila mmoja ana lake, kila mmoja mcha Mungu yeye, kila mmoja ana jambo lake. Allah anatuambia wa kuntum ala shafa hufratin minan nar, mmekuwa pembekezoni mwa shimo la moto. Fa anqadhakum minha, Mungu kwa kuwazoesheni mukawa kitu kimoja, amewaokoa kutoka katika pembekezoni mwa moto. Kwa hivyo sulhu inawaleta watu katika kheri. Fattaqullaha, wanaambiwa maswahaba amri hii ya istimrar, kwa sababu hawa tayari ni wacha Mungu, tayari wanamtambua Mungu, tayari wanamtambua mtume wa Mungu. Lakini takwa sio jambo la siku moja. Takwa kama tulivyoelezwa kuwa ni nguo, lazima mtu aivae nguo hiyo, kwa maana dumuni katika takwa, ishini na takwa. Ndio maana fattaqullaha. Neno hili takwa, Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mafanikio ya wanadamu katika dunia ameyaweka katika takwa. Mafanikio ya wanadamu akhera ameyaweka katika takwa. Umoja wa wanadamu Mwenyezi Mungu ameuweka katika takwa. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum, tuliwaamrisha wale waliopewa vitabu kabla yenu, wa iyakum, na nyinyi ummati Muhammad. Kuna amri ya Mwenyezi Mungu. Amri gani hiyo? Anittaqullaha. Kama munataka mafanikio lazima mushikamane na amri za Allah. Ni peke yake ndio penye salama, ni peke yake ndio penye umoja, ni peke yake ndiyo penye mafanikio na kuokoka. Fama min khairin ajilin wa ajilin, hakuna kheri yoyote iwe ya dunia iwe ya akhera, dhahirin wala batinin, ya waziwazi wala kheri iliyojificha, illa wattaqwa, isipokuwa takwa, sabilun muwassilun ilaihi. Takwa peke yake ndiyo njia itakayokufikisha katika kheri hiyo, iwe ya dunia iwe ya akhera, iwe ya dhahir iwe ya siri, lazima takwa ndiyo itakufikisha hapo. Wama min sharrin, na hakuna shari yoyote, ajilin wala ajilin, ya hivi sasa na ya akhera, dhahirin wala batin, iwe ya wazi au iwe iliyojificha, illa wattaqwa, isipokuwa takwa ya Allah, hirzun harizun, ndiyo kinga madhubuti, wa hisnun hasinun, na ndiyo ngome madhubuti, lisalamati minhu wanajati minhu. Kama unataka kuokoka na shari yoyote ile, njia ya kuokoka kwake ni wewe kuvaa nguo inayoitwa takwa. Ndio kinga peke yake, peke yake ndio inayoweza kukunusuru. Waqad allaqa Allahu fi kitabihi, Mungu amefungamanisha katika kitabu chake cha Qur'ani, ala taqwa, amefungamanisha na takwa, min khairatin adhimatin, kutokana na kheri zilizokuwa kubwa kubwa, wa saadatin, na yale mambo ya ubwana na matukufu. Moja katika mambo hayo almaiyatu alilahiyya, takwa Mwenyezi Mungu ameiweka na kuibandanisha au kuiweka pamoja. Mtu anayetaka kuwa pamoja na Mungu wakati wote ajipambe na sifa inayoitwa takwa. Utakapokuwapo kazini utakuwa na Mungu, shambani utakuwa na Mungu, nyumbani utakuwa na Mungu. Mungu mwenyewe anatangaza upamoja huo, anasema wattaqullaha.
Muogopeni Allah subhana. Waalamu, tena mujue, anna Allaha, kwamba Mwenyezi Mungu ma'al muttaqina, yuko pamoja mahala popote pale na wale watu wenye kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo moja ya sifa ya faida ya takwa ni kwamba Mungu anakuwa pamoja na wewe. Lakini jambo la pili, alilmu laduni, kupata ilmu. Mungu atakupa ilmu ukiwa na takwa. Huwezi kupata ilmu kama unashikamana na maasi. Maasi haiwezi kuwa rahisi ukapata ilmu za Mwenyezi Mungu. Allah anasema wattaqullaha wa yuallimukumullahu ma lam takunu ta'lamun. Kama mnataka kusoma na kufanikiwa, mwanafunzi lazima ajipambe na sifa inayoitwa takwa, ajiepushe na maasi ya Allah. Imamu Shafi'i ana abiyati zake au ana maneno yake mazima, anasema shakautu ila wakii sui hifdhi, shakautu ila wakii sua hifdhi, mimi nilikwenda kumshtakia mwalimu wangu, mwalimu we, hifadhi yangu imekuwa mbovu. Anasema Imamu Shafi'i, fa arshadani, mwalimu wangu Shekhe Wakii akamwambia, sababu ya kuwa hifdhi inakuwa mbovu, kuna makosa unayomkosea Allah. Fa arshadani ila tarki lmaasi, akaniongoza ukitaka uwe na ufahamu nzuri, epukana na maasi. Kwa hivyo takwa ni sababu ya kupata mafanikio, anasema hivyo Mwenyezi Mungu. Lakini takwa vile vile ndiyo njia ya kufika kuyajua yale anayoyataka Allah na yale asiyoyataka Allah. Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu in tattaqullaha, kama kweli mutaishi na takwa ya Mwenyezi Mungu, yaj'al lakum furqana, Mungu atawapeni njia katika kila jambo. Mungu atakupa njia katika kila jambo. Hata kama mambo yako hayaendi vizuri, Mwenyezi Mungu atakupa njia. Hapa pita hapa. Ukitaka kuoa mke wa pili, pita njia hii, utapata mke mwema. Kama hujapata mtoto, pita huku, ukioa huku utapata mtoto. Mwenyezi Mungu atakupeni njia. Yako mengi yanayohusiana na takwa, lakini leo tumesoma hiyo aya baada ya jawabu la Mwenyezi Mungu kwamba al-anfalu lillahi warrasuli, aliye na mamlaka katika ghanima ni Allah mtukufu na mtume wake. La kufanya nyinyi waumini maswahaba, fattaqullaha, shikamaneni, dumuni, endeleeni na takwa ya Allah kwa kutekeleza amri zake na kuepuka makatazo yake. Wa aslihu dhata bainikum, na zile ikhtilafu zinazojitokeza baina yenu zitengenezeni. Na kama tulivyosema, kama hawa watu watakuwa wana sifa ya takwa, basi hawawezi kukaa katika ugomvi, lazima ugomvi utamaliza. Sawa. Lakini kwa sababu mfano tunaizungumza dunia, sisi ndiyo tupo, tumeshuhudia mataifa mbalimbali yanahasimiana, watu wanauana, watu wanaweka vikao kwa ajili ya kutaka leta sulhu na watu waweze kuelewana na kuwa kitu kimoja. Lakini kwa sababu imekosekana sharti ya kufika katika sulhu, tunaona sehemu mbalimbali katika dunia watu wanakubaliana, baadaye kinanuka. Kwa sababu gani? Hao wanaofanya sulhu, sulhu wenyewe haitokani na ukweli, sulhu wenyewe ni ya kinafiki, ya uongo. Lakini sulhu lazima itoke katika takwa. Fattaqullaha, alafu wa aslihu dhata bainikum. Kama kuna tofauti sasa zitengenezwe Lakini watu wote wakiwa wameshikamana na twaa. Maana yake sulhu ije mahala watu wamekubaliana, watu wanamuogopa Allah, watu wajue kwamba kabla ya kwenda katika sulhu kuna Mungu. Shafahamu eh? Tayib. Wa atiu Allah, endeleeni kumtii Allah, wa rasulahu, na muendelee kumtii mtume wake. Ay atiu amra Allahi, zitiini amri za Mwenyezi Mungu, wa amra rasulihi, zitiini amri za mtume wake, fil hukumi, kuhusiana na masala ya maamuzi, fil ghanaimi, katika suala zima la ghanima. Lakini hapo imezungumzwa ghanima, ndiyo ilikuwa sababu nuzuli ya aya, lakini walibratu biumumi lafdhi la bikhususi sababi. Mungu anatutaka tumtii Mwenyezi Mungu, Mungu anatutaka tumtii Bwana Mtume katika kila walichokiamua na kukiamrisha. Usichague wewe, hichi ninakubali, hichi sitaki. Uislamu hautaki hivyo. Tunakwenda pamoja. Qala Ubada ibn Samiti, sahaba huyu Ubad anatusimulia, nazalati fina ashaba Badrin, aya hii ilishuka kwetu sisi watu tuliokwenda katika vita vya Badiri, hina ikhtalafna, pale tulipokhitalifiana, wasaati akhlaquna, na tabia zetu zikawa mbaya. Fanazaa Allahu al-anfal, Mungu akainyang'anya anfal ambayo ni ghanima, min aidina, kutoka katika mikono yetu, wajaalaha lirasulillahi, akaijaalia iwe katika mamlaka ya Bwana Mtume. Fakasamaha ala sawai, Mtume akaja akagawa ghanima tena kwa usawa. Fakana fi dhalika taqwa Allah, kule kulitekeleza hili Bwana Mtume na maswahaba kulipokea hili, ilikuwa hiyo ndiyo takwa, ndiyo alichokitaka Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib, kama maswahaba walikuwa wanaishi hivi, kama maswahaba ilikuwa hii ndiyo sera yao, kwa nini wasiishi katika neema? Kwa nini wasiishi wakiwa wako salama? Kitu gani kilikuwa kinaweza kuwasumbua? Kwa sababu walikuwa wanaishi na taa ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Tayib, Mwenyezi Mungu anasema wa atiu Allaha wa rasulahu, mtiini Mwenyezi Mungu na mtume wake. In kuntum mu'minina, kama nyinyi ni waumini wa kweli. Waumini mbele ya amri ya Mwenyezi Mungu na mtume wake hawakiuki. In kuntum mu'minina, jiulize kwanza, Mungu kakukataza jambo fulani, Mungu kakuamrisha jambo fulani, alafu anaweka sharti in kuntum mu'minina, kama nyinyi ni waumini hamwezi kuikiuka amri hii ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni sharti, jawabu yake imeondoshwa. In kuntum mu'minina, kama nyinyi ni waumini wa kweli, atiu Allaha wa rasulahu, mtiini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Shartun hudhifa jawabuhu, ay in kuntum haqqan mu'minina kamilina fil imani fa atiu Allaha wa rasula, basi mtiini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Mwenyezi Mungu anaelezea miongoni mwa sifa za waumini, anasema innamal mu'minuna, hakika si vingine waumini wa kweli, alladhina, ni wale watu ambao kwamba Idha dhukira Allahu, anapotajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wajilati qulubuhum, nyoyo zao zinajawa na hofu, wanaogopa. Wajilati qulubuhum, nyoyo zao zinajawa na hofu. Ai idha dhukira smullahi, likitajwa jina la Allah, fazaati qulubuhum, nyoyo zao zinafadhaika. Limujarradi dhikrihi, kwa muachiliko wa kutajwa tu Mwenyezi Mungu. Kwa nini zinafadhaika? Isti'dhaman lishaanihi, kwa sababu ya kuliona kubwa jambo lake Allah. Wakisikia qala Allahu ta'ala, watu wote wanatetemeka. Nini anasema Allah? Tukitekeleze haraka. Qala Allahu ta'ala, nini anasema Allah alichokikataza tukiepuke? Wajilati qulubuhum, sio waumini sisi tunagarauka katika yale aliyoyakataza Allah na tunakaa mbali katika yale aliyoyaamrisha Allah. Waumini wa kweli, idha dhukira Allah, likitajwa jina la Allah, wajilati qulubuhum, nyoyo zao huwa zinatetemeka, isti'dhaman lisha'anihi. Tayib, anasema hivi Mwenyezi Mungu, wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, na aya zake zinaposomwa kwa waumini, zadatuhum imana, aya zake zinawazidishia kuwa na imani zaidi. Ay idha tuliyat alaihim ayatul qur'ani zadati tasdiquhum, ule usadikishaji wao ndio unajikita, wa yaqinuhum, na ile yakini yao billahi, kwa Mwenyezi Mungu inakuwa ya uhakika. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na kwa Mola wao waumini peke yake ndio wanayemtegemea. Mambo yao, shida zao, matatizo yao yote wanayapeleka kwake. Na tatizo lolote likipelekwa kwa Allah, kama watu kweli wamelipeleka kwa Allah, ilo tatizo litatatuka, halina shaka yoyote. Na ukitaka kujua katika yale mambo ya ndoa, Mwenyezi Mungu alipotueleza mtu anapogundua kwa mkewe na shuza, anatakiwa mume kumuwaidhi mkewe. Hatua ya kwanza, Uislamu mke wangu umetuamrisha 1, 2, 3. Uislamu mke wangu haukukupa haki ya kutoka ndani ya nyumba bila ya idhini yangu, haukukupa haki ya kutoka kichwa wazi mke wangu. Amuwaidhi, mwisho wa kumuwaidhi. Ikiwa bado mke hajawaidhika, sheria yetu katika Uislamu inatuelekeza kwamba mume amuhame huyo mke katika kulala, kwa maana aonyeshe mume amechukizwa na mwenendo wake. Kama huyu mwanamke ni mwanamke wa takwa, kama huyu mwanamke anaujua Uislamu wake, ikifikia hatua hiyo, bila shaka atamuomba radhi mumewe na kumtaka mumewe arejee katika malalo yao ya pamoja. Lakini kama mwanamke wenyewe ndio wa karne ya 21, kwamba wewe kushuka kitandani yeye anashangilia, afadhali ulivyoshuka kwa sababu joto na shukuru tu. Hapa sheria inakuruhusu kumchapua. Hatusemi kumvuruga, kumchapua kibakora kidogo, aone kwamba mume wangu amekasirishwa na hili, kwa sababu mtu mpenzi wake hampigi hata kidogo. Ikifika mume kanyanyua kibakora kumchapua kidogo, mke mwenye adabu zake atajua kwamba nimemfika mbali mume wangu. Lakini tunapopataka, ikiwa hata hatua hii haikusaidia, tupeleke kesi kwa wazazi wa pande mbili, Alafu wale wazazi wa pande mbili wakae pamoja kutusikiliza. Mungu akachukua ahadi ninapopataka, in arada islaha, hawa wazee wa pande mbili hawa kama watakuja kwa lengo la kuitengeneza ndoa ipate kuendelea, wakitaka kidhati, wakiwa wamepambika na takwa, yuwaffiqillahu bainahuma, Mungu atawapa tawafiki hawa wazee waweze kuinusuru ndoa na ndoa iendelee. Lakini mara nyingi hata ukipeleka kesi upande mmoja unasimama kwa yule mtoto wao, hausimami katika sheria ya Mwenyezi Mungu. Kama anayekosea mtoto wa kiume, wazazi wake watasimama pamoja naye. Kama aliyekosea mtoto wa kike, wazazi wake watasimama naye mtoto wao. Wao hawaiangalii ndoa, bali wanaangalia nani atapata ushindi. Tumefahamiana eh? Na sisi katika Uislamu hatupiganii kupata ushindi. Ushindi wetu Waislamu ni kushinda haki, kuchukua nafasi yake. Tumefahamiana? Sisi Waislamu ndio hata ile kutengeneza mtu wa kwenda kukutetea mahakamani, maana yake kwa sehemu kubwa anakwenda kukutetea, kukupapatulia usalimike na ile kesi, hata kama umeiba kweli, hata kama umeua kweli, unamtafuta wakili aende simama kukutetea kwamba wewe utoke salama. Katika Uislamu ile ni haramu, haifai kwenda kumtetea mtu ambaye yeye mwenyewe anajua kakosea, haramu. Kwa hivyo Uislamu haupiganii kushinda, unapigania kuiona haki imesimama mahala pake panapostahili. Sijui mmenielewa wazee wangu eh? Ehe. Kwa hivyo inapokuja kesi baina ya watoto wetu, kama Mungu ametuelekeza tuisimamie, tukisimama kwa uadilifu na kwa haki, Mungu ataleta taufiki. Lakini hatwendi hivyo. Ndio maana Mungu kabla ya kwenda katika sulhu ametuambia nini kwanza? Fattaqullaha. Tunafahamiana? Kwanza watu wote wamuogope Mungu, alafu ndio wa aslihu dhata bainikum. Tayib, anasema subhana, wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana, waumini wa kweli wakisomewa aya za Mungu huwa zinawazidishia imani. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na kwa Mola wao peke yake ndiko wanakotegemea katika kufanikisha mambo yao yote. Katika Suratu Tauba Mwenyezi Mungu anawasifu waumini anasema, wa idha ma unzilati suratun faminhum man yaqul, miongoni mwa watu wanasema, wanafiki hao wanasema wanafiki, ayyukum zadatuhu hadhihi imana, ni nani ambaye aya hizi au sura hii zimemtoa alikokuwa na kumuongezea imani? Wanafiki maana yao kusema hivyo, hawaoni chochote chenye maana katika Qur'ani. Mungu anasema fa amma alladhina amanu, ama wale walioamini, fazadatuhum imana, wao ikisomwa Qur'ani imani yao kama imemwagiliwa maji vile ule mmea unazidi kuchipua. Wahum yastabshirun, na kila wakisikia Qur'ani inasomwa wanazidi kupata bishara njema. Kumbe muumini anatakiwa iwe hivi, na mie nimejipamba hivi, na mie niko hivi. Wala rabbi yastabshirun, wanakuwa na bishara njema. Anasema hivyo subhanahu wa ta'ala. Katika Suratul Hajji anasema Mwenyezi Mungu, wabashiril mukhbitina, wape habari njema wanyenyekevu. Alladhina, wanyenyekevu ambao idha dhukira Allah, Mungu anapotajwa, wajilati qulubuhum, nyoyo zao huwa zinajawa na hofu.
Wasabirina, wanakuwa na sifa ya kusubiri, ala ma asabahum. Walmuqimi salati mukhbitina, wale wenye kutekeleza swala. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na katika vile tulivyowaruzuku wanatoa kwa ajili ya dini ya Allah. Wa ala rabbihim yatawakkalun alladhina yuqimuna salata, wale waumini wa kweli huwa wanatekeleza ibada ya swala. Ayuaduna salata ala alwajhi alakmali, sio wanaswali tu, yuaduna salata ala alwajhi alakmali, wanaswali swala vile ilivyotakiwa iswaliwe. Ndio maana yake yuaduna salata ala alwajhi alakmali, wanaswali katika sura ile ambayo Allah amewataka waswali, sio wanaswali kwa sababu tu jamii iwaone wanaswali. Swala hiyo haiwezi kuleta matunda yoyote. Alladhina yuqimuna salata ay yuadduna salata ala alwajhi alakmal bikhushu'iha, pamoja na unyenyekevu wake, wa furudhiha, wanazingatia nguzo zake, wa adabiha, wanazingatia adabu za swala, wa mimma razaqnahum yunfiqun, na katika zile riziki tulizowapa wanatoa. Ay yunfiquna fi ta'ati llahi mimma a'tahumullah, katika kile alichowapa Mungu. Wa huwa amun, na huu utoaji umekusanya fi zakati, katika zaka za wajib, wa nawafili sadaqati, na katika sadaka za sunna mbalimbali. Ulaika humul mu'minuna haqqan, anasema Mwenyezi Mungu, watakaokuwa na sifa hizi hao ndio waumini wa kweli. Yuko mwanazuoni mmoja anaitwa Ibnul Khatib, anasema liyaqraa hadhihi alaya waliyatadabbarha kullu mu'minin, aya hii aisome na aizingatie kila muumini, alafu waliyuridhaha ala nafsi, aiweke na nafsi yake hii aya, aisome aizingatie, alafu aiweke mbele ya nafsi yake. Fa in wajadaha, akiikuta nafsi yake, tantabiqu ala sifatihi, inakwenda sambamba na sifa ya hii aya, aseme alhamdulillah. Lakini ikiwa unakwenda darasani miaka yote hakuna kinachobadilika, ukitoka hapo zinaa iko pale pale, ikitoka hapo kuongeza sifuri pako pale pale, ikitoka hapo mikopo ya riba iko pale pale, ndugu yangu, haumo katika waumini anaowatambua Allah. Hapa duniani wewe unaweza ukajitambua kama ni muumini, na watu wanaweza wakakutambua kama ni muumini, lakini muumini anayemtambua Allah lazima awe na sifa hizi: idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo iangalie nafsi yako na hii aya, munakwenda nayo sambamba? Kama hujenda nayo sambamba, lamma yadkhulil imanu fi qalbika, bado imani haijaingia katika moyo wako. Qalatil a'rabu amanna, walikuja mabedui kwa mtume wakamwambia, ya Rasulallahi nahnu mu'minun, sisi ni waumini ya Rasulallah. Akaletwa Jibril wakati huo huo, anaambiwa bwana mtume, qul lam tu'minu, waambie nyie hamna imani, walakin qulu aslamna, semeni sisi nasi Waislamu. Walamma yadkhulil imanu fi qulubikum, mpaka sasa nyie imani haijaingia katika nyoyo zenu. Tumefahamiana? Kwa hivyo mtu aiangalie nafsi yake na aya hii, ulaika humul mu'minuna haqqan, waumini wa kweli Allah anaahidi lahum darajatun inda rabbihim, wamethibitikiwa na daraja na manazil makubwa makubwa ya juu kabisa, Fil jannati, huko peponi, wa maghfiratun, na msamaha umeshathibitikiwa msamaha, ay takfirun lima farata minhum min adh-dhunubi wa rizqun karim. Na huko wanakokwenda, licha ya makazi, licha ya hizo daraja za pepo, licha ya msamaha wa Mwenyezi Mungu, lakini ili mwanadamu ajisikie lazima apate kula. Wa rizqun karim. Mtu kama hana kula hana heshima bwana, wala hana utiifu. Tumefahamia? Na ndio tumesema mara nyingi, ulitokea mwaka mmoja Madina njaa ilikuwa kubwa mno, njaa ilikuwa kubwa mno. Sayyidina Omar akatoa agizo kwa kipindi hichi cha njaa hii aya kama kwamba tunaipa likizo. Aya gani? Asariqu wasariqatu faqta'u aidiyahuma, mwizi mwanamume na mwanamke ikithibitika kuwa wameiba, ushahidi ukapatikana, hukumu yao wakatwe mikono yao. Omari akasema kama tutaamua kuwakata mikono watu na njaa hii, tutawamaliza watu wa Madina kuwa vibutu. Umefahamu eh? Hatuwezi kuwakata mikono kipindi hichi kwanza. Penye njaa hakuna heshima, penye njaa hakuna nidhamu, penye njaa hakuna twaa. Hata kama unaweza ukaona watu kama wametuia vile, lakini wanagugumia, wengine wanakonda kwa mawazo tu. Tunafahamiana jamani? Kama akhrajaka rabbuka min baitika bilhaqi, wanachukia. Alkafu taktadhi mushabbahan. Qala Ibn Atiya ay shubbihat hadhihi alqissa, kisa hichi cha ghanima kimefananishwa na allati hiya ikhrajuhu, na kile kisa ambacho mtume alitoka min baitihi, bilqissati almutaqaddimati allati hiya sualuhum anil anfal wa karahatihim lima waqaa. Walichukia suala hili katika ghanima mpaka wakafika kutofautiana, kama walivyochukia pale mtume alipofata msafara huu uliosababisha vita vya Badri, kwamba mtume aliwaambia moja kati ya mambo mawili mtalipata nyinyi Waislamu. Mtume aliwaambia maswahaba zake wafuate msafara uliokuwa unatoka Sham, msafara wa kibiashara uliokuwa unaongozwa na Abu Sufyan. Kwa kuwa Waislamu wameonewa na kunyanyaswa na kudhulumiwa haki zao, waende na wao msafara huu wakauteke na wachukue ghanima. Taarifa zikafika Maka, bila shaka wanafiki wanakuwemo katika msafara wa Bwana Mtume sallama. Zikapelekwa taarifa Maka, watu wa Maka wakaitana haraka haraka, akina Abu Sufiani ndo wako katika msafara waje kunusuriwa. Kule Abu Jahali akawakusanya watu kuja kuuokoa msafara wa Bwana Mtume sallallahu alaihi, msafara wa Abu Sufiani. Walipokwenda Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia masahaba, msafara ushapita, umetukosa. Sasa Abu Jahali anakuja na watu wake, na mimi Mungu ameniahidi mambo mawili, ima tutapata huu msafara, kwa kuwa msafara ushaondoka, amenambia tutapata hawaki na Abu Jahali hawa, leo itakuwa ndiyo fungu letu. Watu wengine wakasema sisi hatukuwa na maandalizi, kwa hivyo kuja kupambana na watu waliojiandaa itakuwaje ya Rasulullah? Hawakufurahi walio wengi. Ndio Mwenyezi Mungu analeta tashbihi, anasema kama akhrajaka rabbuka, wamechukia leo kama walipochukia wakati ule alipokutoa Mola wako mimbaitika bilhaqi, kwa ajili ya kuipigania na kuitetea haki ulitoka. Wa inna fariqan minal mu'minina lakarihun, kundi katika waumini walikuwa hawakupenda. Yujadilunaka fil haqi, wakawa wanajadiliana na wewe kuhusiana na haki, baada ma tabayana, baada ya kuwa imeshabainika haki ni hii, tufate hawa askari wa kikafiri tukapambane nao.
Kaannama, walichukia kama kwamba wakawa wanajiona yusaquna ila almauti, wanapelekwa katika uwanja wa kifo. Sawa. Wahum yandhurun, hali ya kuwa wenyewe wanaona haturudi. Watu 314 kwenda kupambana na watu 1000, na tena watu waliojiandaa. Mara hii tumepata nafasi ya kumkomesha Muhammad na watu wake. Wamechukua silaha za aina zote, lakini ushindi wazee wangu haupatikani kwa masilaha, wala ulinzi ndugu zangu haulinzwi kwa sababu mtu amezungukwa na masilaha mengi. Mlinzi ni Allah. Sawa eh? Watu wanaweza wakakuzunguka wewe, wanakulinda. Nyumba yako ikawa umezunguka waya wa umeme wa moto kutaka kujilinda. Sawa, Mungu anaweza akitaka kukuadhibu asikuletee hiyo bunduki ikakupiga, akakuletea nzi tu akaingia puani, huko ndani akawa haendi, huku nje akawa haendi, ukabaki kusagasaga pua wewe, watu wote wanakuona mpaka ukafa. Ushafahamu eh? Kwa hivyo anayetaka ulinzi wa hakika ndugu zangu aende kwa Allah, sio kuzungukwa na magobore wala kuzungukwa na mawaya ya umeme wala kutengeneza mageti, sijui ana ile CCTV hapo tushaibiwa na CCTV yetu hapo, tushaibiwa mabaskeli hapo nje. Ushafahamu eh? Kama naongopa imamu huyo hapo aseme hamjaibiwa hapa na CCTV ipo. Watu wanakuja wanajifunika guo tu usoni huko, si anachukua baskeli, baskeli inaonekana inaondoka, lakini inaondoka na mti kwa mfano. Sasa mtu wenyewe tumuoni usoni, unamjua yule nani? Tayib, kama yusaka annama yusaquna ila almauti, wakajiona kama kwamba wanachungwa kupelekwa katika uwanja wa kufa. Wa hum yandhurun, hali ya kuwa wenyewe wanaona kwamba wao leo hii safari inakwenda katika kupoteza uhai wetu. Wa hum yandhuruna eh? Insha Allah, nadhani wakati wetu umekwenda sana. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila zake na kwa rehma zake, na sisi atupambe na sifa ya imani, ili tunaposikia maneno ya Allah nyoyo zetu ziwe zimejaa hofu, na zinaposomwa aya za Allah zituzidishie imani. Lakini sio hivyo tu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupambe na sifa ya takwa, ili pale inapotokea ikhtilafu baina yetu tuweze kukaa pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataturejesha tuwe pamoja. Ile watu kukhitalifiana kama hawakurudi katika toa ya Mwenyezi Mungu, watamaliza wapatanishi katika dunia mpaka mwisho watajiona vichale, hakuna wa kuwapatanisha tena. Kwa sababu gani? Hawako pamoja na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na watu wasiokuwa pamoja na Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuna sulhu itakayofanikiwa. Allahumma ya Rabbi aslih dhata bainina wa alif baina qulubina wahdina subula salam wa najjina min adh-dhulumati ila an-nur birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma waffiqna lima tuhibbu wa tarda. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.